Soko la madini tulikuwa na kilo 28 tu kwa mwezi, lakini sasa hivi tumefika kilo 250 mpaka 350. Na kwenye kipindi chako Mheshimiwa Rais ndio tumevunja rekodi kwenye wilaya hii ya Chunya ambao mkoa wa Chunya wa kimadini kwa kufikisha kilo 358 kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako pia hiki tumetoa leseni mpya kutoka 890 sasa hivi tuko 500, 1560 kwa wachimbaji wadogo wengine kina Mbasha na wenzie. Mheshimiwa Rais, soko letu la dhahabu sasa hivi tuna mabroka 70, tulikuwa na mabroka 70, sasa hivi tumefika mabroka 300. Hii ni ongezeko kubwa la mabrokas pamoja na dealers. Dealers baada ya kujenga soko la dhahabu kwenye wilaya hii ya Chunya ambayo ni mkoa wa Chunya kimadini, tumejenga soko zuri chini ya mapato ya ndani lenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 500. Katika hilo soko sasa hivi tuna wafanyabiashara ambao wanauza madini pale kutoka 30 mpaka wafanyabiashara wakubwa wa dhahabu 60. Maana ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kama ulivyosikia Mheshimiwa Waziri wetu wa madini, sasa hivi tumekuwa wa pili kitaifa kwenye uzalishaji wa dhahabu. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri namna ambavyo anatupa ushirikiano katika mkoa wetu wa Mbeya. Na Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuna mkoa wa Chunya wa madini na tuna mkoa wa Mbeya wa madini. Mkoa wa Mbeya tulikuwa tuko kwenye sifuri kwenye uzalishaji wa dhahabu. Sasa hivi ni kilo 6 kwa mwezi mpaka kilo 8. Na hiyo ni wilaya mkoa wa Mbeya wa madini. Kwa hiyo maana yake tuna jinsi tunavyozidi kuchapa kazi na kwa usimamizi wako Mheshimiwa Rais, na unaye kiranja makini ndugu yangu Doto Biteko, maana yake uongezekaji wa uzalishaji wa dhahabu unazidi kuongezeka, na hapo mbele najua tumeshapiga alama kwa wenzetu wanaotuongoza kwa sasa.
Sisi huku watu wa Chunya, shughuli zetu kubwa za kiuchumi ni madini. Uchimbaji wa madini tunaofanya, mengi yamefanyika kwenye uongozi wako na uzalishaji umeongezeka kutoka kilo 20 kwa mwezi mpaka kilo 250 mpaka 300 kwa mwezi, na tulifikia kuvunja rekodi ndani ya uongozi wako tukazalisha zaidi ya kilo 350 kwa mwezi. Haya yote ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Tunashukuru sana mama.
Ndugu zangu, nilipokuja wakati wa kampeni nilifika eneo hili kama mbunge alivyosema, lakini nakumbuka nilisimama nikazungumza na wachimbaji wadogo, na wao wakaniambia sisi shida zetu ni mbili, moja barabara, lakini la pili umeme. Na nilipokuja wakati ule barabara haikuwepo kabisa. Kulikuwa kuna ujenzi wa barabara lakini haukufika mpaka huku upande huu. Sasa furaha yangu na faraja yangu leo kwa wachimbaji wadogo, lakini pia kwa wananchi wa hapa Matundasi na Chunya kwa ujumla, kwamba barabara na umeme vyote tumevifanyia kazi na leo tuko hapa